Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Leo nilikuwa napita kwenye akaunti ya Instagram ya Haji Manara nikaona kidogo ametoa malalamiko kwa kituo cha radio cha EFM. Kwa mara kadhaa Haji Manara amekuwa akidai kwamba kituo hiki kipindi cha michezo kimekuwa kikimsema yeye, lakini pia hata timu yake ya Yanga. Sasa leo ametoa shutuma nyingine kwamba anasema swali kwa Maulidi Kitenge ni lengine, lakini jibu lake ni tofauti. Kwangu huu ni mwendelezo kwa redio hii hii moja kila wakati kumzungumzia negative kuhusu mimi na Yanga, na wazungumzaji ni wale wale. Hapa shida sio wanaozungumza, tatizo nililoliona kubwa hapa ni wamiliki wa kituo hiki. Wanajisikiaje everyday kuona kituo chao tu kinanisema mimi Haji Manara? Hivi kaka yangu Majizo, huoni ninachofanyiwa na kituo chako daily ni jambo baya? Huoni kuwa mimi pia nina roho na moyo kama wako? Unajisikiaje na wewe ufanyiwe hivyo hivyo na station nyingine kutwa kucha? Akaendelea kusema kwamba mtandaoni daily watu wako wananishambulia Haji, redio yako haipiti siku bila kunidis mimi na taasisi yangu. Kiufupi, umeruhusu kituo chako kiwe kichaka cha kunisema kila asubuhi. Okay, mimi sijajaliwa kumiliki kituo kama wewe, lakini isiwe sababu ya watu wako kunishambulia kila wakati. Wangapi wamefungiwa wanaendelea kufanya shughuli zao za kifootball mtandaoni? Kwa Haji ndio iwe nongwa. Leo mnajadili nembo, kesho mtasema kwa nini nimevaa jezi ya Yanga. Kesho kutwa mtasema kwa nini wachezaji wa Yanga wameniposti. Peji yangu, bando langu, leo mnafanya ajenda. Okay, waambieni waniongezee adhabu mfurahi, au njooni mniue ili mnile nyama. Chuki hii hata sijui chanzo chake. Na bosi anaona na anaridhika kuona binadamu mwenzie anakuwa attacked. Sio Wasafi FM, sio Clouds wala kitu kingine chochote kile zaidi ya hiki ambacho ajenda kuu ni Haji. Ni dhuluma kwangu, familia yangu na klabu yangu. Very very bad. Sijui huyu mtu nimemchukulia mke, mwanaume mzima kutwa Haji, Haji, Haji. Wivu gani huo kwangu? Akamtagi Majizo. Then akaandika iwe jua iwe mvua, akimaanisha yuko tayari kwa lolote. Comment zikawa nyingi sana kwa mashabiki ambao wamefollow ukurasa wa Haji Manara, wengine wakimtetea, wengine pia wakiendelea bado kumsema vibaya na zaidi na zaidi. Malalamiko ambayo anatoa Haji Manara kwa kituo cha EFM, wewe kwa upande wako unachukuliaje? Au ukiwa unafuatilia kituo hiko kila siku asubuhi, unadhani ni kweli kituo hiki kimekuwa kikimwataki Haji Manara mara kwa mara kwenye content zake au ni vipi? Maoni yako achia hapo chini, lakini pia subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na nitoe ishara sana kwa Adam Almas, kila kitu kipo under control. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon ambao hawa ni mabingwa wa kutoa huduma safi kabisa za salon. Wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika pale Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa zinapatikana. Wafollow leo kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.